Ala Kwa hiyo mashehe zetu kama hawa, kazi yetu sisi tukuombea Mungu, lakini mimi niwaambie mashehe zangu, vijana wangu, endeleeni na kusimama na dini. Dini haina mtu, dini ni nyinyi. Hii age tuliokuwa nayo mimi na wenzangu, ni kipindi hiki sasa chaelewa manuamiruhu nunakisuhu fil khalqi, nunakisuhu utaifasiri utakavyo, fil khalqi afala taqilun. Kwa hiyo tumwombee Imam Shafi alikuwa maneno yake, amemwendea jamaa yake siku moja, akamwambia mimi nimekuja kukupa pole, wama ana ala thiqatin min alkhulud inni muazzik wama ana bithiqatin min alkhulud, mimi nimekuja kukupa pole tu, lakini sina hakika ya kukaa milele. Walakin sunnatu din, lakini ninachokifanya mimi ni sunna ya dini, mwenendo, dasturi ya dini. Unaona? Kisha akamwambia famal muazzi bibaqin famal muazza bibaqin ba'da mayiti wala almuazzi walau asha ila hin. Hakuwa mwenye kupewa pole na mwenye kutoa pole kwamba wataishi kwa muda mrefu, hata iweje mtu, lakini iko siku ataondoka katika huu ulimwengu aende katika nyumba ya akhera. Na kama alivyosema Shekhe hapa Walidi kwamba kufa hakuna neno, isipokuwa tatizo ni kwamba ni kule kuachana na yule mtu, kwa sababu laisa almautu inqitaan bilkulliya walakinahu intiqalu min dari ila dari, ndio kifo. Na watu wetu wa tarika na nini siku zote wanasoma kasida zinazungumzia akhera, mtu akufa na nini. Hata kama itatokea watu wanabeza wao wenyewe, lakini mambo ya tarika ni mambo mazuri sana na watu wakubwa sana wameshikamana nayo, na shekhe alikuwa katika hali hii. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie, amrehemu, aache kizazi kilichokuwa chema, akitengeneze kizazi chake, atengeneze jamaa zake, atutengeneze na sisi jamaa zake vile vile. Na Mwenyezi Mungu kuhudhuria kwetu kwa wingi huu iwe sababu ya maghfira ya dhambi zake, na iwe sababu ya kupata jannatun naim. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Tunakushukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa maneno mazuri. Sheikh Abdul Latif, subiri kwanza, umeshawekewa ngome na wazee, kwa hiyo mishare yote sasa hivi itakuwa akiikinga Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Aswaliwe Mtume Muhammad, kwa sababu ndio murabbi wetu na ndio mlezi wetu. Kwa hiyo kama ulivyoelekezwa na kodi ushapewa, basi utakwenda kwa mzee kwenda kupata mengineyo inshallah. Baada ya kusema hayo, Asayid Sharif Muhammad Badawi Kullatain ututilie Fatiha wakati kama hunu, Sheikh Yahya awasilishe. Wakati huo kamati muandae namna gani ya kuweka mazingira ya kumsalia mzee wetu. Na Mheshimiwa Mufti, kimeandaliwa chakula. Sasa unasema fatwa zisiwe nyingi, sisi ni madarweshi, wengine wamefunga ile sunna ya sita, wafungue au vipi? Sallu ala alhabib sayyidina Muhammad. Sayyid Muhammad Badawi, karibu utie Fatiha. Wale madarweshi mtapata nini baadaye? Tulieni hivyo hivyo kwanza.
Sifai kusema, lakini wewe umesema neno na Pembe amesema neno na mimi niseme kwa hisani zenu. Mmeeleza ukarimu wa Sheikh Hamdani, wewe umeeleza mbuzi. Juma, mimi mbuzi wangapi sijui, idadi hatuwajui, mimi na wenye kuniletea sawa, na mapesa tele, na kila nikihudhuria ile jalsa ya mfungo sita lazima nitiliwe vitu ndani ya gari, buti, mchele, nyama, si vote hivyo.
Na anasadikisha aya mashekhe, ile aya ile ya kuwapa Ahli Beti mkono bila pesa. Wa ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina. Sheikh Yahya, uwasilishe kule mwisho. Sisi wale madarweshi tukitembeaga mfungo tatu hupangiwa madaftari, tukiona madaftari mengi huanza mwisho na mzigo unakuwa vile vile kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Karibu Sheikh Yahya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahad. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أتمنا بفضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى.